Profesa nchi mko wawili tu.
Mimi na nani?
Wewe na Pacome.
Salamu alaykum.
Nani Pacome wa kwanza? Nani profesa wa kwanza?
Mimi hapa.
Kwa nini? Kwa nini wewe?
Profesa, kwani profesa maana yake si mtu ambaye ana
Anatoa lecture kwa watu wengine.
basi mimi nishatoa lecture na miaka miwili tu hapa, mimi na muda mrefu sana.
Wewe ushatoa kwa misimu mingi.
Nishatoa sana Coast, Dodoma, Fontaine, kote huko nishatoa.
Lakini msimu huu yeye katoa lecture nyingi kwa maana kawa wanagombania ama kushiriki kwenye ile MVP ile.
Kwa sababu sio kwa timu hizo ambazo zina watu wengi. Sisi wengi tuko timu ambazo hazina watu wengi. Lakini tuna enjoy mpira. Na mpira unapigwa.
Lakini mna enjoy mpira. Ndio.
Tukikutana nao na kazi wanaiona.
Ndio. Bwana, naona hapo umetoka kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, bila shaka mambo yote yapo chini ya mstari. Kitu gani wakazi wapenzi wa Moshi wanaokutazama hapa, profesa wa mpira Kobbie Mainoo?
Jambo la kwanza naweza nikasema kwamba hichi ni kitu kizuri kwa mkoa wa Moshi. Sisi wengine wazaliwa wa Tanga, lakini tumekuja huku kusupport ndugu zetu akina Ayubu Lyanga, Daniel Lyanga, akina Kinabo. All ni all nasema leo waje wa enjoy, wafurahi. Tunarudisha kwa jamii.
Kwa jamii. Kwa jamii, ndio.
Yes, yeah.
Watu wengi bila shaka watakuwa wamevutiwa sana kukuona. Tuanzie kwenye muonekano, ulikuwa na bleach hii inaitwaje style hii?
Basi kusuka jamani. Mchezaji lazima ubadilike, unakuja breach, unakuja kidogo unasuka. Sasa mchezaji muda wote tu unakuwa ball na fashion bwana.
Bora na fashion. Bwana unajipenda sana mtenje bwana, muda wote mtanashati sana.
Naam. Unyamwezi kidogo. Sio mpira ndio. Unajua mpira wa zamani ulikuwa unaonekana mchezo wa kiuni. Lakini sasa hivi mpira ume advance, umekuwa mchezo fulani hivi ambao una pesa, una dress well, si ndio? Kizungu hicho. Yeah, una dress well nini? Yeah, hivyo.
Ulikuwa unasema bwana, wewe unaamini una uwezo wa kucheza hizi timu zao, mara zote umekuwa unazungumza, lakini leo tunaona unaweza ukacheza na wachezaji wakubwa sana ambao sasa hivi wapo kwenye kiwango bora, kwa maana mtu kama Selemani Gomez mwalimu anacheza Wydad, Fiston Kalala Mayele kutoka Pyramids, wanaweza kawajua, alafu wewe ndio unapiga zile pasi zako.
Mimi nasema kucheza Wydad, kucheza Sidi Pyramid ni riski, tuna muda wako ukifika kila kitu kinakuwa sawa.
What?
So wao wametangulia, hata sisi tunafuatia.
Ndio.
Yes, hivyo.
Unajisikiaje sasa kucheza nao? Maanake leo utakuwa unawapiga pasi. Maanake kuna pasi zako unazipigaga sometime labda unaangushwa kutokana na ubora au quality ya mshambuliaji. Leo unacheza na washambuliaji kabisa.
Yaani najisikiaje kucheza na wao?
Au wao wanajisikia.
Wao wanajisikiaje kucheza na mimi? Yes. Mimi sishacheza nao kwa wapi huko? Yani wao ndo wanajisikiaje kucheza na mimi? Utakuwa uulize.
Kwa mdogo wako Selemani mwalimu leo ana enjoy leo kucheza na wewe.
Ata enjoy kucheza na mimi. So kwa yeye mwenyewe pia ata enjoy kucheza na mimi kwa sababu nishacheza naye kati nipo Coast, shule alikuwa anaiona, nimecheza naye kati niko Dodoma, shule alikuwa anaiona.
Mayele Fistoni.
Utakuwa uulize wao wana enjoy kucheza na mimi?
Wanajisikiaje kucheza na wewe?
Leo lakini sasa Mayele kidogo sasa leo mnacheza timu moja, yani kwa maana zile huduma utampa.
Leo sikiliza, leo kuna utofauti, ata enjoy sana. Atakula sana pasi za mwisho.
Kweli?
Ata enjoy sana, atafunga zaidi ya alivyokuwa Tanzania. Atajiuliza wewe ulikuwa wapi wewe? Naambia mimi nipo.
Ulikuwa wapi wakati talizo? Haina noma mwana Kobbie Mainoo.
Naam, naam, naam.
Pisha mbele hapo.
Ushakuwa kubaya tena.
Profesa sikashasema imenjui?
Haijanjui. Haijanjui.
Haijanjui.
Aibu tele.